Baada ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Jangwani, kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa msimu wa 2021 2022 katika ligi kuu ya NBC, msanii Diamond Platnumz yeye alitumia muda huo kumtumia ujumbe bwana Haji Manara kwa kuandika ujumbe kidogo kuhusiana Haji Manara na historia yake baada ya kutoka Simba kisha kwenda Yanga na kuchukua tena ubingwa wa tano mfululizo kwa Haji Manara. Kwa maana Simba alichukua ubingwa mara 4 na Yanga amechukua ubingwa huu wa ligi tena kwa mara ya 5, ikiwa Yanga amechukua mara moja. Ujumbe ambao ameandika mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kwa Manara unaeleza kuwa Mungu wetu ana nguvu kuliko fitina. Najivunia kuwa nawe brother Haji Manara na Yanga nzima. Kiukweli kama kijana ninayepambana na kujikwamua na umaskini, leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu wasingevitegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nalijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga pengine kuliko wengi. Ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitina za wanadamu. Ni kama fumbo hivi ambao ameliandika Diamond Platnumz kuhusiana huu ujumbe kumtumia Haji Manara baada ya timu yake ya Yanga kuwa mabingwa wapya ligi kuu ya soka ya Tanzania, yani NBC Premier League. Wewe pia una komenti gani kuhusiana na huu ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz, au umeuelewa vipi huu ujumbe wa Diamond kwenda kwa Haji Manara? Na ikumbukwe kwamba Haji Manara ni mtu karibu zaidi na Diamond Platnumz, na inavyosemekana Haji Manara pia alimshawishi Diamond kuwa shabiki wa Simba kipindi kile yuko Simba, na yeye pia aliandikaga ile ngoma ya Simba, umeona bana, na ikafanya vizuri sana kwa wapenzi na mashabiki wa Simba. Issue ni simple, comment yako pia ni ya msingi, unaweza kuachia hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram.